Watu sahihi katika jambo hili ni Chadema. Ndio watu sahihi kabisa. Chama cha Chadema ndio kiko sahihi. Na sisi tumefanya makosa. Tumefanya makosa, ilikuwa sisi sote tusiingie katika uchaguzi. Vyama vyote vya upinzani visiingie katika uchaguzi. Uchaguzi ungalikufa. CCM asingegombea peke yake. Lakini nakuhakikishia mheshimiwa, ndani ya vyama vyetu, ndio mada ambayo nimekuja nayo leo hii. Ndio mada ambayo nimekuja nayo leo. Ndani ya vyama vyetu kuna madalali. Kuna madalali wa vyama ambavyo wanatumiwa na serikali ya CCM na CCM. Ndani ya vyama vyetu vyote vya upinzani. Chama kilichokuwa sasa hivi kimejisafisha ni chama kimoja tu cha Chadema. Tena kimejisafisha baada ya kufanya uchaguzi huru na wa haki. Wale madalali wote wametoka, waliobaki ndio wako Chadema sasa hivi, ndio wako strong. Umeelewa kijana wangu? Kwa hiyo sisi kweli tumefanya makosa ya kuingia katika uchaguzi. Lakini kama ninavyosema, hakuna aliyekamilika. Kama makosa yapo basi tutacheza, tunasema kwa kuwa tushavulia nguo, basi tutakoga tu maji. Lakini sisi tulioshiriki katika uchaguzi wa pinzani tuna matatizo. Ilikuwa tuunge mkono Chadema wote tusiingie katika uchaguzi. Lakini wewe si unajua bwana, umeambiwa kila mgombea anapewa gari. Watu wataacha gari. Watu wataacha gari.